Jamani, Yona kawa sio yeye. Hiyo ardhi anaikanyaga kama hajaweka kukanyaga muda. Jamani, jambo la kimungu lina utisho. Lina utisho. Alafu mliokwisha oana muda mrefu, mlinyu ndoa zenu. Hivi karibuni makamu askofu mkuu alipotimiza miaka 40 akasema, we msajili wangu bado uko hai, njoo tena uniapishe. Nikaenda nikawabariki. Hivi karibuni tulikuwa na askofu mkuu kule Kibaha, alikuwa pia na mchungaji askofu wa jimbo lile, alikuwa na sherehe yake ya kutimiza miaka ilikuwa 25. Eti kwa 25, miaka 40 ya ndoa. Na ilikuwa utafikiri ndio kaoa. Inapendeza. Maana mlipooana hayo nayo yaona leo huenda hukuyaona. Ilikuwa ya kienyeji yenyeji. Na mmekaa miaka 10, 15. Panga siku maalum ya kumshukuru Mungu kwamba amewapa miaka hiyo. Na ngojea mimi askofu mkuu utakuwa natimiza miaka mingapi? 100. Timiza mingapi? Mingi. Ngoja nitampigia. Ongea. Ni vyema jamani kumshukuru Mungu. Mimi nimeishi na wewe Nyilamba mwenzenu miaka 50. Mpaka leo tuko hai. Huenda angeisha kuwa mjane huyu. Nikikwambia mapito ambayo nimepitia. 93 mka askofu mkuu anaelewa. Ilikuwa ndio mwisho wa safari. Mungu akanirejesha. Mwaka 2014 ikiwa Marekani ilikuwa ndio mwisho. Mungu akanirejesha. 2022 ilikuwa ndio mwisho. Maana nishaambiwa ningelidondoka mahali popote na wakati wowote, au ningelala asubuhi sipo. Mungu amenirejesha mpaka leo. Juzi mchungaji alipokuja akaniambia twende ukachekewa afya yako kabla hujaja Singida. Tukaenda. Isiri yangu na yeye alioniambia nani daktari kuhusu hali yangu iliyopo, lakini bado naishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikikwambia naishi kwa mashine utakubali? Unakubali? Sema ukweli, ukubali. Natembea na mashine iko huko ndani. Hiyo inasaidia kupampu moyo. Lakini nusura zote hizo Mungu anatokeza watu na anatumia watu. Marekani mimi sikutoa senti hata moja ya tiba yangu. Dola 190,000 sikutoa senti hata moja. Bima Marekani ililipa. 2022 jeshi lililipa matibabu yangu. Mimi sio mwanajeshi. Mungu anatokezea kwa namna fulani kwa watu. Gharama inayotamkwa hapo sina nguvu, lakini unasikia tu Mungu kachemsha, watu wamejitokeza, wamepata matibabu. Kwa hiyo miaka 50 mwaka jana, mwaka jana akasema tumshukuru Mungu. Tukaandaa hafla kwa kumshukuru Mungu kutufanya tuishi miaka 50 na huyo mama akinyilamba. Si jambo dogo. Miaka 50 nusu karne. Tusifanye mambo mengine kimazoea. Kama tumeokoka tunamjua Mungu, ya kwamba aliyeshikilia uhai wetu, Aliyeshikilia ndoa yetu ni Mungu. Ni Mungu. Bila Mungu isingewezekana. Jifunze kumshukuru. Jifunze kumshukuru. Haya. Ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa leo hii mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuwaunganisha pamoja mwanaume huyu na mwanamke huyu katika hali takatifu ya ndoa ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kuwa aheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hii haifai kwa mtu yeyote kuingia katika hali hii kwa haraka au ama pasipo kufikiria, lakini kwa uangalifu na kumcha Mungu. Watu hawa wawili wanataka kuingia katika hali hii takatifu, na iwapo mtu yeyote anayo sababu ya haki kuzuia wasiunganishwe pamoja kihalali, na aseme sasa, ama sivyo anyamaze milele. Na mimi nasema unyamaze milele, kwa sababu ndoa hii imetangazwa kisheria ya Jamhuri ya Tanzania siku 21, na leo imetimia nafikiria siku ya 28 kujitokeza kutoa pingamizi lolote. Kwa hiyo endelea kunyamaza hivyo hivyo. Mimi ninaifunga hii ndoa kwa kihalali. Yona na Joyce, kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati siri zote za mioyo ya wanadamu zitakapofunuliwa, nataka jibu kutoka kwenu ninyi nyote wawili. Kama yeyote kati yenu anayo sababu yoyote ya kuwazuia msiunganishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na aseme sasa. Kwa maana fahamuni wazi kuwa wote watakaounganishwa pamoja kwa njia nyingine yoyote iliyo kinyume na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, na wala ndoa yao si halali. Yona, labda umefika mahali bwana sema basi takuwa acha niwe bruda. Kuna sababu yoyote? Naomba mic. Kuna sababu yoyote ambayo sema labda bana basi imetosha?
Hakuna.
Asante. Joyce, labda naona sema hawa Nyaturu mimi kuolewa na watani tena. Imetosha basi. Mungu anisamehe tu. Na sababu yoyote?
Hapana.
Yona, unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakacho kugharimu majukumu mazito ya kudumu. Mwanamke uliyemchagua sasa anakuwa mwenzi wa maisha yako, mrithi pamoja nawe katika mali zako na malikia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo angeweza kuweka upendo wake kwako. Ameachana na kufungamana na nyumbani kwao pamoja na uhusiano wa marafiki. Yote haya ni ili kushiriki pamoja nawe furaha na huzuni za maisha. Pamoja nawe atakaa na kwa ajili yako ataishi. Yona, je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtunza katika hali zote za maisha, na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama ndio, basi sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Sauti ya uinjilisti leo imekufa. Utisho wa Mungu. Joyce, na pia unaingia katika majukumu mazito. Yanayokwenda kukuoa anatazamia kutoka kwako faraja wakati wa majaribu. Tabasamu yako na iwe kama siku inayong'aa kwake. Sauti yako iwe kama mziki mtamu. Juhudi na iwe utajiri wake mkuu. Midomo yako iwe mshauri wake mwaminifu, na maombi yako yawe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Joyce, je, unampokea mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha, na kuacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndio, nitafanya hivyo.
Sasa naomba Yona na Joyce geukiane mtazamane. Naomba mshike mkono.
Haya, mchungaji amesahau miwani, kwa hiyo atarudia baada yangu. Mimi Yona Suleiman Esi na kupokea wewe Joyce Matilga
Matilga
kuwa mke wangu
kuwa mke wangu
niliyekuchagua
niliyekuchagua,
na kuahidi mbele za Mungu
kuahidi mbele za Mungu na mashahidi hawa
na mashahidi hawa kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda na kukusaidia katika ugonjwa na katika afya, katika umaskini na katika kufanikiwa,
kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda na kukusaidia katika ugonjwa na katika afya, katika umaskini, katika kufanikiwa,
na nitawaepuka wengine wote
na nitawaepuka wengine wote
ili kukutunza wewe tu
ili kukutunza wewe tu,
muda wote ambao
na wote ambao sote wawili tutaishi
sote wawili tutaishi mpaka kifo kitakapotutenganisha.
mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Mimi Joyce Matilga nakupokea wewe Yona Suleiman Esia kuwa mume wangu Na kuahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakustahi katika ugonjwa na katika afya, katika umaskini na katika kufanikiwa, muda wote ambao sote wawili tutaishi mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri umesikia ahadi zao walizopeana. Sasa naomba Yona, nini kinathibitisha hiyo nadhiri ambayo umetoa kwa huyu mama?
Tumemaliza sasa.
Mchungaji Yona ametoa pete hii kwa kuthibitisha nadhiri ambazo amezitoa kwa ajili ya Joyce kwamba atampenda, atamlinda na ndivyo atakavyomzunguka na upendo siku zote za maisha yao watakazoishi. Na pete hii humu ndani yuko hapa lecturer wa chuo kikuu, tuonyeshe pete imeunganishiwa wapi. Tapata sufuri na tunakuvua na uwale. Haupo bwana, utaweza. Utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ndio nadhiri Yona anaitoa kwa ajili ya Joyce.
Wapiga picha na huku watu kuona.
Joyce, naona toa nini?
Tunaomba mkae vizuri wapiga picha. Usiwazuie watu.
Hapa Joyce na yeye anatoa pete hii kuonyesha jinsi ambavyo atakavyomzunguka Yona kwa upendo usiokuwa na mwisho. Kwa hiyo mimi narudisha hizi pete, kila mmoja achague pete ambayo anaona inafaa kumvika mwenzake.
Karibu watu wache waandishi wa habari. Nyie msifanye harusi hiyo
Nifikiri kwa kuwa huoni pita hutaiona.
Sawa. Waambie wainame chini. Kama unataka kukaa hapa inama chini.
Joyce, chukua pete yako. Sasa Joyce, tazamani tena,
Mbonye chini. Sio watu wanataka waone
inua mkono
na picha zao zinaenda kwa
ambao pete itavikwa. Naomba
Utarudia baada yangu. Mimi Yona
Mimi Yona
ninakupa wewe Joyce
ninakupa wewe Joyce pete hii kama ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu,
pete hii kama ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu, katika jina
katika jina la Baba na la Mwana
la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Tayari tunaanza kuvalishwa binti yeye sasa.
Yona, inua mkono.
Nani ni mwenyewe? Dada
Mimi Joyce Matiliga nakupa wewe Yona Suleiman pete hii kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekuchagua na kuwa muhuri kwa ajili ya ahadi yetu na kupendana bila kukoma na uaminifu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ukanichagua, ukaniita mwana wako. Amen. Wewe ni jibu letu.
Kwa hiyo pete hizi na ziwe kumbukumbu kwenu ninyi wawili kuhusu viapo mlivyovifanya leo hii, kila mmoja kwa mwenzake, na ishara madhubuti ya upendo kati yenu. Sasa naomba mpige magoti tupate kuomba. Askofu mliopo,
Askofu karibuni.
askofu wa jimbo uko wapi? Wengine wekeni tu mkono. Baba Mungu mtakatifu uliye hai, tunalitukuza jina lako Mungu mkuu mwenye uweza, nguvu na mamlaka. Asante Baba kwa ajili ya mtumishi wako Yona. Asante kwa ajili ya Joyce, e Bwana. Umeweza Mungu kuwaunganisha siku ya leo. Nasi kwa macho yetu tumeshuhudia, kwa masikio yetu Bwana tumeona, tumesikia, na macho yetu yameona, e Bwana. Baba, tunakupa sifa, heshima na utukufu. Mungu mtakatifu, tunaibariki ndoa hii Mungu wa mbinguni kwa mamlaka katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, uilinde ndoa hii, Bwana uitunze ndoa hii, Bwana uipiganie ndoa hii, uiepushe na kila wale ambao watakaoinuka kinyume na ndoa hii. E Bwana, tunafunga vinywa vyao, tunafunga mamlaka yao katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Mungu uwe msaada kwao, Bwana Mungu uwe ngome kwao, Bwana Mungu uwe faraja kwao, Bwana Mungu uwe mlishaji kwao, Bwana Mungu wanyweshe, walinde, watunze, waponye, wahifadhi na kuwapa afya njema. Tunaiweka ndoa hii mbele zako Baba, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja